Lakini mtazamaji, tusalie katika taarifa inayofungamana na hiyo, na ni kwamba naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat anatarajiwa kuandikisha taarifa na mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi ya IPOA siku ya Alhamisi wiki ijayo. Hii ni kuhusiana na kifo cha mwanablogu Albert Ojwang. Hii ni kwamba Albert Ojwang alifariki mikononi mwa maafisa wa polisi.
Lagat ambaye aliondoka wadhifani ili kuruhusu uchunguzi kufanywa aliagizwa kufika mbele ya mamlaka ya IPOA huku uchunguzi kuhusiana na kifo hicho ukiendelea.
Mtazamaji, IPOA tayari imekusanya taarifa kutoka kwa maafisa 20 wa polisi waliohusika katika kumkamata na kumhamisha pamoja na kumzuia Ojwang kwenye kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi, na uchunguzi huo unatarajiwa kukamilika wiki ijayo.
Baada ya kuwahoji maafisa 20 wa polisi wakiwa ni pamoja na afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi kuhusiana na kifo cha mwanablogu na pia ni mwalimu Albert Ojwang aliyefariki akiwa korokoroni, mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA imemtaka naibu inspekta jenerali Eliud Lagat kuandikisha taarifa yake.
IPOA has now issued summons to the Deputy Inspector General of Police, Mr. Eliud Lagat, to appear before the authorities' investigations team to record a statement.
IPOA pia ilitaka kampuni za mawasiliano ya simu kutoa habari za mawasiliano ya simu ya washukiwa wote ili kubaini walikokuwa wakati wa mauaji hayo. IPOA pia inawataka washukiwa wote wakiwa ni pamoja na raia watatu wanaoshukiwa kuondoa video za kamera za CCTV kwenye kituo cha Central kuendelea kuzuiliwa hadi uchunguzi utakapokamilishwa.
Civilians who have been also arrested include Kelvin Mutisia Mutava, who allegedly interfered with the CCTV footage, and three others, namely Brian Mwaniki Njue, Collins Karani, and Jean Amito, who were inmates at the Central Police Station on the material day. They were taken to various courts. IPOA, through its investigating officer, made applications in court for all the arraigned suspects to be held for more time to allow IPOA to conclude its investigations.
Mwenyekiti wa IPOA Isaac Hassan aliwahakikishia Wakenya kwamba hakuna yeyote atakayesazwa na kwamba mapendekezo ya kuwafungulia mashtaka washukiwa hao yatakuwa tayari wiki ijayo.
To expedite the investigation, IPOA has been working collaboratively with the Office of the Director of Public Prosecution, and IPOA is confident that by early next week, the investigation file with a recommendation to charge various suspects will be ready.
IPOA pia inafanya uchunguzi wa visa 13 vya ukatili wa polisi vilivyoshuhudiwa kwenye maandamano ya siku ya Jumanne, vikiwa ni pamoja na maafisa wawili waliokamatwa kwa kumpiga risasi mwanaume mmoja katikati mwa jiji la Nairobi.
Arising from the monitoring, IPOA recorded at least 13 serious injuries, including the shooting of Mr. Boniface Mwangi Kariuki, who is hospitalized under intensive care.
Huku uchunguzi ukiendelea, IPOA imemtaka Inspekta Jenerali kuchukua hatua kuhusiana na mwenendo wa maafisa wa polisi ili kuboresha usimamizi. Gichuki Wachira, Darubini.